Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Grand Music ya KD Mnyama. Kama unavyoona wamekuja kumwangalia mtoto na tuko naye hapa, wanakuja kufanya au kutoa zawadi za kumwangalia mtoto hapa kama unavyoona, na tuko nao hapa kachonjo nini, kuna vitu vikali, watu wamewaka hapa, yani wamewaka kinoma yani. Kuna kuku hizo, unga huo hapo kama unavyoona watu wamejipanga. Sione watu wanakuja kumwangalia mtoto kihivi hivi, unafikiri labda kuna gharama kubwa, mameneja wamefanya ya kwao hapa. Kuna moja kati ya watu ambao wako hapa, unaona watu wanapigwa picha na nini, na tukio ndo hili hapa linaendelea kwa kachonjo. Na moja kati ya vitu ambavyo tulitegemea na tulipata tu dharura tukafika mpaka hapa kwa kachonjo kachonjo. Kama unavyomuona Kan Wizi na vitu kama hivyo, kama unavyomuona hapo anabeba mtoto na vitu kama hivyo. KD Mnyama anaelekeza hapo kila kitu tayari, na anataka kumrudisha mtoto kidogo, anaambiwa asubiri kutokana na kile ambacho kuna baadhi hawajapiga picha na baadhi hawajashuti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri mnaona hapa kama hivyo. Kwa ndo hivyo. Ni hivyo tu. Yes, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, ni mimi Isaac Stuma Eladi, niko hapa na kuja kukuletea vitu, baadhi ya vitu ambavyo viko hapa. Yote atakuwa hapa tu, kaa unaangalia angalia hapa. Yeah, vizuri kama nilivyo unavyoona mtoto amerudishwa ndani kwa usalama wa mtoto, alikuwa hajaruhusiwa. Unaona mtoto anarudishwa ndani na vitu kama hivyo, kwa kaa chonjo tu.
Yo, mambo vipi? This is Reez Khan aka Mr. Nobody. Wauni wanapenda kuniita Allah. E bana, leo tupo kwa ndugu yetu kaka yetu Emoda, kama tulivyoahidi kwamba leo ndo siku yenyewe ambayo tunaenda kumpa ile zawadi yetu kama tulivyomwahidi shemeji yetu pia na mtoto wetu ambaye ni Charlene. So ningependa sana kuwakaribisha, pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa media zetu zote ambazo mmefika siku kama na ya leo, na pia wale ambao hawajafika pia nawashukuru kwa sababu pengine kuna mengine makubwa ambayo yamewakuta, that's why hawakufika hapa. So nitoe shukrani sana. Hii ni Grand Music Bisoshi, tuko hapa. Huyo hapa ni KD Mnyama, huyo hapa ni shemeji yetu ambaye ni mke wa kaka yetu pia Emoda. So nawashukuru sana, na pia ningependa sana tushare kwa pamoja hichi kidogo ambacho tumekuja kukitoa siku kama ya leo. So hichi hapa ni kidogo sana kwetu, lakini kwa mtu ambaye ni mpokeaji nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana tena sana sana. So ni kitu kidogo sana, na nashuhudia kwamba mtakiona hapa wote mkiwa mnatuangalia. So sio kwamba tunapenda kusifu aweza kujisifu, lakini ningependa sana kumpa dada yetu aweza shemeji yetu, na nyinyi pia mkiwa mnaona kwamba tunawapenda sana na tunahitaji sana support yenu guys. This is Grand Music Bisoshi. Allah. Ya kama kawaida, huyo hapa ni KD Mnyama kama mnavyomuona, na huyo hapa pia ni shemeji yetu kipenzi kabisa, mke wa kaka yetu Emoda. Pia anayefuata hapo ni mke wa KD Mnyama Mnyama, Mama Kijacho. So muda wowote, siku yoyote, jamani, tunaweza tukapata mtoto. Yule pale wa mwisho ni dada yetu ambao ni dada yake na Nyagdi Nyagdi Abako. So tunawapenda na wote tumekuja hapa kutoa ushirikiano na kusupport ili swala. So tunawapenda sana guys. Yes, that is good. So tuendelee. So tungependa sasa kutoa kile kidogo ambacho tumekuja kuwapa kwa sababu muda hautuachi. So tungependa sana kuwaonyesha kidogo ambacho tumekileta mkiwa mnakiona. Ni vitu vidogo sana lakini kwetu ni vikubwa kwa sababu huo ndo uwezo wetu. So tunawakaribisha sana kumpa zawadi shemeji yetu pamoja na mtoto wetu pia. So let us see this. Mnaona huku au vipi? Mnaona? Tunaendelea au vipi? Yes, hapa kuna hichi kidogo ambacho tumekipata. Hapa ni kikuku. Hapa kuna kijibeseni hichi hapa kidogo, pia kuna unga kwa sababu huwezi kumpa mtu ugali bila mboga, hapo unakuwa unazingua. Hapa kuna hichi hapa kibeseni, atakuwa anamweka mtoto wetu humu. Hatujamaanisha kwamba hana beseni, hapana, kwamba atakuwa anamuogeshea mtoto wetu humu, na madaso madaso haya anafulia pia humu.
So hapa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavyo ambavyo vinamtarget sana mtoto, kwa sababu target yetu ya leo ni kwa mtoto wetu ambao ni Charlie. Ila mama mtu sana atatuia radhi. Hapa kuna hichi kinguo kimoja, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine. Pia hapa kuna sabuni ambaye atakuwa anamuogeshea mtoto wetu kwa muda mfupi ambao atautumia. Hapa pia kuna vikofia hivi ambavyo kwa kipindi hichi cha baridi ambacho tumekiingia atavitumia. Hapa kuna hizi soksi ambazo atavalisha mtoto wetu. Pia kuna vikofia hivi hapa ambavyo atakuwa pia anamvisha mtoto wetu kwa kipindi hichi ambacho ni cha baridi. Pia hapa kitu ambacho ni cha mwisho kabisa ni poda, ambao ni poda kama mnavyoiona ni poda ambayo atatumia kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa kipindi hiki kifupi ambacho, so naweza kusema kwamba hizo ndo zawadi ndogo ambazo tumemletea kaka yetu na shemeji yetu pia na mtoto wetu. So tunawapenda sana guys. Hichi kwetu ni kidogo, ila kwa mpokeaji ni kikubwa sana. Na huo ndo uwezo wangu kama Reez Khan. Kumbukeni kwamba hii ni present ya Reez Khan. Sijamaanisha kwamba hii ni Grand Music ndio imetoa hiyo zawadi, hapana. Huyu ni Reez Khan ndio amefanya hivyo. So tunawapenda sana. We love you guys.
Swali kama Kaskoboi Chawa, vipi umeleta vifunguo vya mtoto, kuku, poda ikiwemo unga, bafu mbili. Je, hakuna hela za kumuuzia nini mafuta? Haujaleta hapa tujaona.
Asante kwa swali lako. Ina maana kwamba unapokuwa unatoa zawadi kwa mtu haimaanishi kwamba unaenda kukidhi vigezo aidha kila kitu ambacho yule mtoto anastahili au yule mtu ambaye unampelekea akipate, bali unampelekea kutokana kwamba na uwezo wako pale ambako umeishia. Pengine uwezo wangu ungeishia tu kwenye kuku, basi ingekuwa ni kuku. Sio lazima ungeniambia kwamba niletee na mboga aza na chongaa na mafuta na vitunguu, hiyo ni hamna. So uwezo wetu sisi umeishia hapo. Kwa kile kidogo ambacho tumepelea, basi ataongezea mwenye familia. Nafikiri ni think kwamba ndo hilo, nafikiri na hilo hapo ndo swali na ndo jibu lako. Mwingine mwenye swali jamani anaweza kauliza, sio mbaya.
Kuna swali. Kwa nini ukuje wewe na Grand Music hao na KD? Kwa nini ukuje kwamba ni wewe
Nikisema ni mimi, kama unafuatilia sana posti zangu popote pale kuanzia Instagram na kila sehemu mpaka Facebook, WhatsApp, nilitangaza toka juzi kwamba nitakuja leo mimi kama mimi, kwa sababu sikuwepo mimi. Nikisema kwamba sikuwepo mimi kwenye tukio, watu wa Grand Music kuna baadhi walikuwepo hapa ingawa hawakuperform. So mimi ndo sikuwepo kutokana kwamba tulikuwa tuko nje ya kempu. Sasa kama nilikuwepo sikuwepo, nimeona kwamba nije leo kama kupresent mimi kama mimi. That's why nimesema kuna walikuwepo Grand Music, lakini nikiwepo mimi Grand Music ujue ndo hiko hapo. Sasa ina maana sababu mimi kuja, ina maana nimekuja sio kwamba nimesapotiwa na mtu ama Grand Music. That's why nimesema kwamba nimekuja mimi kama mimi, lakini sijamaanisha kwamba nimekuja hapa kwa Grand Music haihusiki hapa. Ila nasema kwamba sikupewa support na Grand Music, ila nimekuja mimi kama mimi kumzawadia tu, ni kitu kidogo kumpa kama shemeji yangu. Yes.
Labda niongezee hapo hapo. Unajua kawaida mtu anakujaga ukienda sehemu unakuwa kama labda ni familia, kuna mtu wa familia ama mtu wa familia ambaye ana cheo kidogo, na hapo umekuja naye KD. Kwa nini kumbe hiyo wadhifa kama mtoto wako ama hii imekaaje?
Sawa, ni vizuri. Ina maana kwamba hadi umemwona KD yuko hapa, ina maana kwamba huyu ni kiongozi wangu, na mpaka kafika hapa, ina maana kaniona kwamba siwezi nikaja mwenyewe, ndio maana nimekuja na kiongozi wangu. Lakini kwenye tukio kama hili hapa nimesimama mimi mwenyewe nimepresent, kwa sababu ni tukio ambalo linanihusu mimi. Ningekuwa kwamba linahusu kundi, angesimama yeye kama yeye kiongozi, lakini kwa sababu linanihusu mimi mwenyewe, that's why mimi nalisimamia hapa. Yes.
Ndio, nikimalizia hapo kwamba kwenye matukio yenu ikiwa una KD hawezi kusimamia kwa kuwa hiyo ni kitu mdogo, maana sisi tunazoea mkubwa ndio anakuja anasimamia vitu, alafu angepresent yeye, alafu wewe unamalizia kwa neno kwamba vitu vyote vimefika hapo.
Mimi nitakwenda kusoma.
Sasa sijaelewa hapa.
Ina maana kwamba sio kwamba yeye hawezi kupresent kwa sababu labda sio kitu cha kundi, hapana. Anaweza, ila inategemeana na tukio lenyewe liko vipi. Hili ni tukio ambalo hata ningekuja mimi mwenyewe nisingelaumika. Ina maana kwamba ni tukio ambalo linanihusu mimi kama mimi.
That's why nimekuja hapa. Na unaona kama mimi nakuwa naongea sana, maana hii tukio linanihusu mimi. Alimuhusu kiongozi wangu wala Grand Music yangu. Linanihusu mimi kama mimi. Ila kama kuna tukio lingine ambalo linaweza kale ni la kwangu afu likawa linahitaji kiongozi azungumze, anaweza akazungumza, wala hamna shida. Yeah. Kuna mwingine mwenye swali jamani? Mwenye swali?
Alexander, uliza swali.
Mwenye swali? Kama hamna jamani, tumruhusu dada yetu, shemeji yetu kipenzi, maana hana mengi ya kuongea yeye kama alivyo ni mzazi. Kale kadogo ambako anako ashukuru, kama ana chochote azungumze, basi tumalize kipindi. Nafikiri ndio hivyo. Yeah. Karibu shemela. Shemelake.
Ya mimi nitaongea tu.
Ongea.
Nashukuru sana kwanza kuja kuona. Pia nashukuru kwa zawadi uliyotuletea. Nashukuru sana sana tena sana. Ndio hivyo, sina mengi zaidi ya hapo.
Kama kuna swali, yeye ameshashukuru tayari. Kama Emoda angekuwepo hapa, ni neno gani ambalo ningemwambia Emoda? Unajua, ningemwambia kwamba ndugu yetu ndo kwanza kaitwa baba, na anapokuwa ameitwa baba ningemshauri sana abadilike, kwa sababu unapokuwa tayari umepata mtoto, umetoka kwenye ujana umeingia kwenye ubaba, yani ufamilia. Kwa hiyo lazima ningemshauri kama ndugu yangu aanze sasa kupigania familia, aanze kujua kwamba hichi ambacho nakifanya kwenye sanaa, mtoto wangu kesho atakuja kukiona, atakuja kujifunza, atajifunza kupitia yale mema ambayo anayafanya. So ningemshauri sana kwamba afanye kazi kwa bidii pia. Katika kazi yake ya bidii anayoifanya ajaribu kufanya vitu ambavyo ni halali, ambavyo hata mtoto siku moja akija kuviona ajifunze kupitia mzazi. Yeah, hivyo ya. Yeah. Thank you. Pia nawakaribisha kuitizama ngoma yetu ambayo bado inaendelea, inaenda kwa jina la Kijeba. So nawashukuru sana guys kwa support ndogo mnaozidi kutuonesha, ila naamini tu kwamba tutafika mbali. Kumbuka kwamba Kijeba bado ina siku mbili tu, so tunahitaji sana support yenu katika ngoma yetu mpya inaenda kwa jina la Kijeba. Tunawapenda sana. This is Grand Music Bisoshi. Kama nataka nimkaribishe ndugu yetu hapa ambao ni CEO wangu, kama ana chochote pia cha kuzungumza anaweza akaongea kama CEO wangu. Yes.
Yeah. Najua sauti zetu zinakuwa ndogo. Habari zenu jamani. Ya, kwa majina naitwa KD Mnyama. Nafikiri wengi wananifahamu. Nimekuja kama msindikizi hapa na mke wangu upande wa pili kule, binamu yangu yupo. Kwa sina mengi ya kusema. Ningeomba tu kusema kwamba ndugu yetu apokee vitu kidogo ambacho ndugu yetu ametuletea hapa. Kwa sina mengi ya kusema, ndio hivyo tu, asante.
Yeah, okay, poa. Pia ningemkaribisha shemeji yetu mke wa KD Mnyama Mnyama, kwa sababu kesho kesho kutwa tutapata mtoto, so kama ana chochote pia cha kuzungumza, kwa sababu huko hapa pia unaweza ukatoa chochote. Shemeji yangu kipenzi, karibu.
Sina neno.
Una neno? Unakosaje neno? Okay, anyway, dada yetu pia upande wa pili unasemaje? Okay, pia hana neno. So tuseme kwamba tunashukuru sana kwa wote mliokuwepo, wote mliokuja kutusapoti kwa hichi kidogo ambacho tumekifanya. So tunawapenda sana media zetu. Kumbukeni kwamba bila sisi, bila nyinyi, sisi wasanii si chochote. So tunahitaji sana support zenu kama hivyo mnavyokuja kutusapoti kijana wenu. So tunawapenda sana. Tunawapenda sana pia watu ambao mnakuja kututazama siku kama ya leo kwa tukio kama hili, pia tunawapenda pia. So we love you guys.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.